Niwapongeze pia wataalamu mbalimbali ambao mko Ofisi ya Rais Utawala Bora, lakini wale utumishi, lakini pia ambao mko e-GA kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwa kweli nataka niseme kwa kamati yetu mmetufurahisha sana. Mmetufurahisha sana. Sababu moja ya kamati ambazo huwa sisi hatuwezi kufurahi kiurahisi ni hii kamati. Yaani tukikwambia tumefurahi, kweli tumefurahi. Maana sisi yani kazi yetu ni kuangalia mabaya. Ndio tumefundishwa hivyo na kanuni zetu zinatuambia mtaangalia madhaifu ndio myaseme, mazuri sio kazi yetu. Kwa hiyo sasa tukisema tumefurahi, kwa kweli tumefurahi.
Kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya.
Ya roho mbaya. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kweli, kazi kubwa mmeifanya na tumefurahi sana sana. Na mlipokuwa mnaeleza na sehemu mbalimbali ambazo tumetembelea, tumejifunza mambo mawili. Sisi moja ya jambo ambalo lilikuwa linatusumbua sana kwenye kamati hii ni taasisi nyingi ambazo zilikuwa zinatengeneza mifumo, zinanunua kutoka nje, alafu source code inabaki kule, alafu wanatumia gharama kubwa sana. Yaani gharama kubwa ilikuwa concern kubwa sana ya kamati hii. Kuna maeneo mengine unakuta wametumia bilioni 30, bilioni 36, alafu mfumo haumalizi mwaka, wanaudampa. Kwa sisi tulikuwa tunasema hakuna thamani ya fedha zilizotumika, value for money haipo. Kwa sababu kama kitu kinaweza kawa designed kikanunuliwa kwa hela nyingi alafu kisitumike, alafu watu wakakidampa. Alafu namuuliza waziri, unamwambia waziri, hii ikoje? Anasema tumeona huu mfumo haufai, tumeamua kutafuta mwingine. Sasa hizi hela zilizotumika je? Kwa sisi ilikuwa ni concern kubwa sana. Sasa hapa tunajifunza, tunaona namna ambavyo mmejitahidi kutengeneza mifumo mbalimbali kwenye taasisi za umma, kwenye wizara, kwenye wakala na mlivyoziunganisha. Kwa kweli hili limetufurahisha sana. Lakini lingine ambalo ni kubwa zaidi, tulikuwa na concern kubwa kwamba mifumo yetu haionani. Na hiyo umesikia hata malalamiko ya watu wengi wanasema mifumo haionani. Sasa mmedemonstrate, tumeona namna mifumo mbalimbali inavyoonana. Tunaamini tutakuwa tumefika kwenye stage nzuri na tunakwenda kuzuri. Hatuwezi kufika 100%, lakini tukifika hata angalau 80% mifumo yetu ikawa inaonana, watu wanaweza kuaccess huduma kwa kutumia mtandao na majibu yakapatikana kiurahisi, itakuwa ni kitu ambacho kitaweza kuisaidia sana nchi hii na tutaweza kupunguza gharama nyingi na malalamiko mengi kwenye nchi yetu.
Nasema imefurahi, basi na sisi afya zetu zinaendelea kuwa nzuri zaidi. Maanake ikija kamati ikiwa haijafurahi hapa vumbi lake sio mchezo. Lakini tunakushukuruni sana. Lakini haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti tunafanya kwa sababu bunge lako linatupa nguvu kwenye mambo ya bajeti, lakini miongozo mbalimbali, na sisi kupitia timu hii ya watendaji kwa kweli tunafanya kazi kama ambavyo nyinyi mmetuelekeza na jinsi ambavyo bunge linataka serikali yake iende. Lakini nataka nikumbushe jambo moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hiki kazi kubwa inayofanyika ni kukuza innovations, sio biashara ya kuuza. Kwa lugha nzuri maana yake ni kwamba unaweza wewe ukawa umegundua kitu kule Vwawa, ukija hapa kazi yetu sisi ni kukiweka vizuri katika utaratibu mzuri ili sasa kiweze kukua. Kwa lugha nzuri maana yake maelekezo yenu yanatupa nafasi mimi na wenzangu kwenda kuangalia jinsi sera inaturuhusu vipi sasa kuweza kuona jinsi gani sasa teknoloji baada ya kuwa zimekuwa perfected hapa, basi ziweze kwenda nje sasa kwa ajili ya kufanyiwa biashara. Lakini pamoja na hayo, manake kutoka kwenu tunategemea mkatutangaze vizuri ili wale ambao wanafanya ubunifu waje hapa. Labu hizi ni kwa ajili yenu. Ni kwa ajili yenu katika maana ya kuja tutengeneze ubunifu, tutengeneze vifaa vizuri, na vijana wapo kwa ajili ya kusaidia kuyaweka mambo hayo yote vizuri.